Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu, niseme asante kwako wewe na kila mtu ambaye kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Seneta Godfrey Osotsi kupitia ukurasa wake wa Facebook anazungumzia, anaelezea na explain kilichotokea kwenye uwanja wa ndege wa Wilson hapa Nairobi. Aliweka kwamba "I thank God I am alive after a plane crash landed at Wilson Airport." Akaendelea kwamba "I thank God for his protection after I came out safely from an aircraft accident at Wilson Airport this evening. I was among the 39 passengers on board the Safari Link flight, including three crew members and the pilot. When the plane crash landed, I commend the pilot for his remarkable skill and presence of mind in controlling the aircraft and steering it off the runway, causing it to stall, an action that averted what could have been a catastrophic fire had the plane continued on the runway. However, it is deeply troubling that despite the pilot's effort to save life, there were no immediate rescue operations from the airport management. There was no ambulance on site and no emergency response team came to our aid. This level of unpreparedness is unacceptable for an airport of such significance. This incident comes just days after I saw a statement in the Senate of the Republic of Kenya regarding the safety concerns and deteriorating infrastructure at Wilson Airport. Today's events have only reinforced those concerns. The runway was flooded and the lighting system is not functioning properly. It is common knowledge that due to these poor conditions, flights are often directed to JKIA in the evening, raising serious questions as to why this particular flight was not redirected. In light of this experience, I strongly reiterate my call for urgent action. Wilson Airport must be closed and comprehensively upgraded to meet international safety standards before it is allowed to resume full operations. The safety of Kenyans and all air passengers must never be compromised. So huyu hapa ni senator wa Vihiga, lakini pia vilevile naibu wa kiongozi wa chama cha ODM ambaye jioni ya leo naweza nikasema ni bahati nzuri tu, kwa sababu hizi stori za ndege waga haziishii vizuri zinapopata ajali and kama tu alivyosema, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ali faulu baada ya ndege yenyewe kupata ajali pale Wilson. Tunaweza tukasema tu asante Mungu, kwa sababu sasa hivi tungekuwa tunazungumza stori nyingine tofauti sana, mtazamaji, lakini ameelezea baadhi ya changamoto ambazo ziko pale and yeye kama senator na ambaye huwa anapata nafasi ya kuzungumza pale Senate ameshaizungumzia juzi hapa. So before hata niongea mambo mengi, nataka nikuwekee video ya pale Wilson namna mambo yalivyokuwa, but before that nina project ambayo tunaendelea kufanya ya mwezi huu March, and kwa wale ambao hawajaiona and maybe kwa mtu ambaye anaulizia Double J anazungumzia nini hapa Double Updates each and every month, huwa tunashirikiana, tunashikana mikono, tunachanga kidogo kidogo, alafu tunaingia mtaani kuwasaidia watoto yatima na watoto walemavu. And this time round nina kesi ya mtoto mmoja ambaye bado ni mdogo sana, anaitwa Amos. Kwa hiyo kwa mtu ambaye bado hajaiona story ya Amos, kindly itazame video hii, lakini kwa wale ambao wameiona you can just skip, tukutane mbele. Hebu itazame alafu ndo tuendelee na story hii hapa ya Osotsi. Kwanza kabisa niseme asante kwa ndugu zangu, marafiki, wafuasi wa Double Updates na wageni wote ambao wameamua kujinyima na kusimama na huyu mtoto wetu Amos Tome ambaye ni mzaliwa wa huko Kakamega. Kwa wale ambao labda hawajui historia yake na wanaweza wakatamani kusaidia kivyovyote vile, kwa ufupi kabisa hii ndio stori yake. Amos anaishi na babake ambaye anaitwa Benson na mtoto wao msichana ambaye mnamuona kwenye picha hii. Cha kushangaza na kuumiza zaidi ni kwamba mama yake alipoachana na babake aliamua kwenda peke yake, akawaacha watoto na baba yao, na Amos akawa mmoja wa watoto walioachwa. Ikabidi baba ambaye ni Benson abebe mzigo wake kwa sababu hakuwa na njia nyingine.
Angefanyaje? Na mama aliamua waachane. Benson alinitafuta mwezi uliopita wakati tulikuwa tunafanya project ya Meru ambapo tulikuwa tunampeleka Godfrey shuleni. Kwa wale ambao wanafuatilia Double Updates, mnakumbuka vizuri, na kwa sababu huwa Benson anafuatilia Double Updates na kuona namna ambavyo huwa tunasaidia watoto walemavu na yatima, aliona tutafute na akaomba tumsaidie sehemu ambayo tutaweza. Cha kwanza naomba tumtafutie Amos wheelchair, yani asiwe anatumia hii kwa sababu kwa kinachoonekana hata wewe mwenyewe unavyoiangalia picha hii inamuumiza kiukweli, na inabidi pia tuelewe kwa sababu walikosa namna, ikabidi watafute njia, yani ndo kabisa wamtengenezee hii awe anakalia, kwa sababu sasa huwezi ukambeba kila mara au hawezi akalala kila mara. Lakini ukiachana na wheelchair, cha pili, kwa sababu Amos lazima awe karibu na babake ili atunzwe, lakini pia vile vile aangaliwe vizuri. Benson mwenyewe anaomba tumsaidie kufungua biashara ya kuku wa gredi pale nyumbani. Yani hapo kabisa atakuwa na urahisi kwenye kuangalia mtoto wake, but at the same time awe anafanya biashara yake ambayo pia itamuingizia kipato ambacho mwisho wa siku kitamsaidia pakubwa kabisa kumlea huyu mtoto wake Amos, lakini pia vile vile itamsaidia kulea na kupeleka shule huu mtoto wake msichana ambaye muda mwingi unakuta Benson anapoenda kibarua ndo mtu ambaye anaachwa, yani huyu mtoto msichana ndo anaachwa amwangalie Amos kidogo, unakuta hapo hata shule hawezi kuenda namna ambavyo inatakikana huyu msichana. Kwa hiyo tukimfanyia hivyo Benson itakuwa vizuri kabisa. So naomba wewe na wote tu ambao kwa namna moja au nyingine mmeguswa, yani chochote ambacho mnaweza mkapata au unaweza ukapata, details ndio hizi hapa kwenye screen yako, itasaidia pakubwa sana inshallah. Wakati naongea naye Benson kupitia simu au kwa simu, nilimwambia inshallah kabla mwezi huu wa tatu haujaisha, nataka nifike Kakamega mwenyewe, nitajitolea nifike Kakamega. Cha kwanza niwapelekee hiyo wheelchair, na cha pili hapo hapo tu nihakikishe kabisa nyumba ya kuku imejengwa, kwa sababu ndo ambayo itasaidia hata biashara Benson afanye akiwa pale nyumbani and itawasaidia kusukuma maisha. Kwa hiyo asanteni sana kwa mara nyingine wote tu ambao tumeshirikiana, tunaendelea kujinyima, tunaendelea kuchanga kidogo kidogo. Tunaamini kila kitu kitakaa vizuri sana, so asanteni and may God bless you. Ndo project yetu ya mwezi huu, mwezi wa tatu, and naamini kabla mwezi huu hapa haujaisha, basi tutakuwa tumemtafutia Amos wheelchair nzuri tu ambayo atakuwa anatumia, lakini pia vile vile Benson ambaye ndo babake tutahakikisha kabisa tunamfungulia na hiyo biashara kwa kujenga. Kitu cha kwanza lazima tujenge kanyumba ambao ndo atakuwa na tumia kuhakikisha kwamba ana kuku wa kuuza wa grade and kwa mama yake sio tutamwambiaje, lakini pia na yeye ajaribu. Sawa, watu wanaachana, mambo ni mengi, watu wanapigana, dunia ndo hivyo, kuna kuachana, kuna kupatana, lakini popote pale alipo mama Amos, tunakuomba if kweli uko mbali kidogo na Amos, Amos anakuhitaji, naamini hivyo, anaweza akawa anakuhitaji kwa njia tofauti tofauti, sio lazima ukae nao pale, lakini msaada kidogo kidogo utakuwa umemsaidia pia na Benson ambaye pia ni baba. Yani kwa wakati huu nyie ni wazazi, si ndio? And naamini everything will be fine. Thank you. Asanteni sana na inshallah mwishoni mwa wiki ijayo nitafika huko nyumbani kwao Amos nimpelekee wheelchair nzuri tu ambayo itamsaidia jamani. Sisemi ni vibaya kwa kiti ambayo anatumia hapo, lakini of course hawakuwa na namna, but again let's do something. Yani hata kama ni kidogo kiasi gani, usiogope, hapa tunaweka pamoja pole pole, ndo mwendo kidogo kidogo ndo huwa inajaza kibaba. Kwa hiyo tupambane hivyo hivyo, na naamini everything is gonna be all right. Nilikuwa nafuatilia hii post ya Osotsi, but again before that, acha nikupe hii video ya uwanja wa ndege wa Wilson wakati ajali ilitokea, alafu ndo tuendelee.
God.
Kujeni karibu, kujeni karibu. Hello. Wa wa wa. Kujeni hapa karibu. Eh, kujeni karibu, inaanza kubaki.
God.
Kujeni karibu, kujeni karibu. Hello. Wa wa wa. Kujeni hapa karibu. Eh, kujeni karibu, inaanza kubaki.
Ilikuwa ni noma, watu 39 walikuwa ni watu wengi sana, ilikuwa ni ndege kubwa hii. You can imagine 39 people hapa kwenye hii ndege hii. Sasa hivi tungekuwa tunaongea story nyingine tofauti sana. Comments ndo zinashangaza kidogo. Eti Sifuna said ukipanda ndege make sure Cheruiyot is inside. Mwingine anasema Sifuna was right when boarding a plane, make sure an UDA politician is there. Mwingine anasema did you first check for any UDA moron? Eh, okay. When boarding a plane or a helicopter, you, Babu, Sifuna and Orengo must always make sure that there is UDA person. You guys must be careful. Yeah, be keen next time. Vipi? Yaani kila comment, kila mtu anazungumzia watu wa UDA lazima wanakuwa kwenye hiyo ndege. Kama hakuna inabidi wache ikae. What's happening here? Hmm? Kila mtu ambaye yani almost 90 something kulikuwa na mtu wa UDA hapo ndani, yani almost 90 something percent. Kila mtu ambaye ana comment hapa. Hmm? Ah, anyway, lakini ingekuwa ni story nyingine mbovu sana. Ah, Utsotsi. Ah, yani hapa sijui kungekuwa, yani sijui kungeendaje. Anyway, I think the most important thing ambayo amezungumza na ambayo tunatakiwa kufocus nayo ni baadhi ya mambo mengine ambayo hayakai vizuri. You can imagine sasa hivi by the way, wale ambao wako nje ya nchi au wako mbali na Nairobi, Nairobi kuna mvua nyingi sana and mvua nyingi mara nyingi waga sio nzuri kwa mwewe huko juu, ndege kidogo, hali ya anga ikiwa ndo hivyo mvua mvua, huwaga mambo sio mazuri vile. Kwa hiyo unakutaga inapata matatizo sana, hata kwenye kufika inakuwa inachelewa, kwenye kutua mambo mengi, kwenye kupaa, yani huwa ina challenge zake tu hiyo wakati kuna mvua, yani hali ya anga inapokuwa sio kama kawaida, au sio? And anasema kitu cha kwanza ambacho amezungumzia ni lights. Lights airport inakosaje lights jamani? Sawa, sisi hatupandi ndege kila mara, lakini inakosaje lights? Especially kama ndege inakuja inakosaje? Inatakiwa kuwa okay, ni ajali imetokea, sikatai, ajali waga inatokea, but again another thing, lights lazima zikuwe pale. Lights lazima zikuwe pale pale. Alafu kitu kingine pia ambacho nataka kuongezea ni hapo kwa emergency. Unajua kitu kinapotokea kwenye uwanja wa ndege kama hivyo ilivyotokea, wanatakiwa kureact very fast. Kama ni ambulance basi waje wakaione very fast. Kama ni wale wa ku first aid nini yani vitu kama hivyo vinatakiwa kuwa kwenye uwanja wa ndege. Lakini pia amezungumzia swala la diversion ile, unakuta kama huku ni mbovu kidogo weather nini, vitu havieleweki, bas wacha ipelekwe hata kama ikiwezekana JKIA, itatoka huku ikienda nani kesho ama muda mwingine. Sasa imagine kama hiyo ambayo ili crash land hiyo ndege, I don't know kama bado itaendelea kufanya kazi, but again lazima tena iangaliwe kiundani zaidi, mtazamaji wangu. So amezungumzia baadhi ya vitu ambavyo lazima vibadilishwe hapo. So I think hapa ni warning kidogo serikali bwana, sijui hata wale ambao I mean wanasimamia masuala ya usafiri wanasemaje, kuanzia rais kurudi chini, waziri wa barabara. So hakikisheni mnatuokoa kabla hatujamalizwa, si ndio? Yeah, so mambo ni kama hayo, ndio taarifa ambayo nilitaka kuwapa.
Osotsi safe kabisa. Ilikuwa ni crash landing ambayo pia hatuwezi kusema ilikuwa ni kitu kidogo, ilikuwa ni kitu kikubwa. At the end of the day we thank God kwamba wote walitoka wakiwa vizuri, maybe tu injuries za moja mbili tatu hivi nini, but we thank God everything is all right. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye. Kwanza kabisa niseme asante kwa ndugu zangu, marafiki, wafuasi wa Double Updates na wageni wote ambao wameamua kujinyima na kusimama na huyu mtoto wetu Amos Tome ambaye ni mzaliwa wa huko Kakamega. Kwa wale ambao labda hawajui historia yake na wanaweza wakatamani kusaidia kivyovyote vile, kwa ufupi kabisa hii ndio stori yake. Amos anaishi na babake ambaye anaitwa Benson na mtoto wao msichana ambaye mnamuona kwenye picha hii. Cha kushangaza na kuumiza zaidi ni kwamba mama yake alipoachana na babake aliamua kwenda peke yake, akawaacha watoto na baba yao, na Amos akawa mmoja wa watoto walioachwa. Ikabidi baba ambaye ni Benson abebe mzigo wake kwa sababu hakuwa na njia nyingine. Angefanyaje? Na mama aliamua waachane. Benson alinitafuta mwezi uliopita wakati tulikuwa tunafanya project ya Meru ambapo tulikuwa tunampeleka Godfrey shuleni. Kwa wale ambao wanafuatilia Double Updates, mnakumbuka vizuri, na kwa sababu huwa Benson anafuatilia Double Updates na kuona namna ambavyo huwa tunasaidia watoto walemavu na yatima, aliona tutafute na akaomba tumsaidie sehemu ambayo tutaweza. Cha kwanza naomba tumtafutie Amos wheelchair, yani asiwe anatumia hii kwa sababu kwa kinachoonekana hata wewe mwenyewe unavyoiangalia picha hii inamuumiza kiukweli, na inabidi pia tuelewe kwa sababu walikosa namna, ikabidi watafute njia, yani ndo kabisa wamtengenezee hii awe anakalia, kwa sababu sasa huwezi ukambeba kila mara au hawezi akalala kila mara. Lakini ukiachana na wheelchair, cha pili, kwa sababu Amos lazima awe karibu na babake ili atunzwe, lakini pia vile vile aangaliwe vizuri. Benson mwenyewe anaomba tumsaidie kufungua biashara ya kuku wa gredi pale nyumbani. Yani hapo kabisa atakuwa na urahisi kwenye kuangalia mtoto wake, but at the same time awe anafanya biashara yake ambayo pia itamuingizia kipato ambacho mwisho wa siku kitamsaidia pakubwa kabisa kumlea huyu mtoto wake Amos, lakini pia vile vile itamsaidia kulea na kupeleka shule huu mtoto wake msichana ambaye muda mwingi unakuta Benson anapoenda kibarua ndo mtu ambaye anaachwa, yani huyu mtoto msichana ndo anaachwa amwangalie Amos kidogo, unakuta hapo hata shule hawezi kuenda namna ambavyo inatakikana huyu msichana. Kwa hiyo tukimfanyia hivyo Benson itakuwa vizuri kabisa. So naomba wewe na wote tu ambao kwa namna moja au nyingine mmeguswa, yani chochote ambacho mnaweza mkapata au unaweza ukapata, details ndio hizi hapa kwenye screen yako, itasaidia pakubwa sana inshallah. Wakati naongea naye Benson kupitia simu au kwa simu, nilimwambia inshallah kabla mwezi huu wa tatu haujaisha, nataka nifike Kakamega mwenyewe, nitajitolea nifike Kakamega. Cha kwanza niwapelekee hiyo wheelchair, na cha pili hapo hapo tu nihakikishe kabisa nyumba ya kuku imejengwa, kwa sababu ndo ambayo itasaidia hata biashara Benson afanye akiwa pale nyumbani and itawasaidia kusukuma maisha. Kwa hiyo asanteni sana kwa mara nyingine wote tu ambao tumeshirikiana, tunaendelea kujinyima, tunaendelea kuchanga kidogo kidogo. Tunaamini kila kitu kitakaa vizuri sana. So asanteni and may God bless you. Ndo project yetu ya mwezi huu, mwezi wa tatu. And naamini kabla mwezi huu hapa haujaisha, basi tutakuwa tumemtafutia Amos wheelchair nzuri tu ambayo atakuwa anatumia, lakini pia vile vile Benson ambaye ndo babake, tutahakikisha kabisa tunamfungulia na hiyo biashara kwa kujenga. Kitu kwanza lazima tujenge kanyumba ambao ndo atakuwa anatumia kuhakikisha kwamba ana kuku wa kuuza wa grade. And kwa mama yake sisi tutamwambiaje, lakini pia na yeye ajaribu. Sawa, watu wanaachana, mambo ni mengi, watu wanapigana, dunia ndo hivyo, kuna kuachana, kuna kupatana, lakini Popote pale alipo mama Amos, tunakuomba if kweli uko mbali kidogo na Amos, Amos anakuhitaji, naamini hivyo, anaweza akawa anakuhitaji kwa njia tofauti tofauti, sio lazima ukae nao pale, lakini msaada kidogo kidogo utakuwa umemsaidia pia na Benson ambaye pia ni baba. Yani kwa wakati huu nyie ni wazazi, si ndio? And naamini everything will be fine. Thank you.